Subiri, subiri, subiri. Halo. Nipigie baada ya dakika 20. Sasa una dawa gani na dawa gani unatumia?
Ndio. Dawa nazotumia.
Mm.
Dawa nazotumia ni ile ya asubuhi chai.
Mm.
Chai, uji, alafu nafuata uji, alafu inafuata ile 49 ile
Mm.
ambao nakuja kurudia saa 9 na saa 2 usiku na saa 3.
Mm.
Alafu na dawa nayotumia
Mm. Mm.
nilikuja hapa nilipokuambia hii habari ya kuwashwa, ukaniambia kuna dawa utanisaidia, ukanipa dawa ulitoa kwenye nani, kwenye kama zile karatasi unazofungia korosho zile njano alafu vidude vyekundu kama nani, yani kuche, kuche za majani kidogo kidogo, umeielewa ile?
Mm. Chai twende mbio. Mm.
Ehe, ukanichotea, ukanisaidia, ukasema nakusaidia, ukanichotea kidogo.
Mm.
Alafu pamoja na nilikuwa natumia ile ndimu ya mwanzo nilivyokuja juzi hapa nani yule ukanipa chupa nyingine ya ndimu kwenye uhai ikiwa nusu, ndio ukaniambia nikaweke ile juani na nini kwa ajili ya mambo maandalizi yake vile ukanielekeza, ndio pamoja na hiyo ndimu sasa hiyo.
Mm.
Basi yale mafuta dokta, yaani nikipaka yale nani yale mafuta yenye dawa yale, ile Vaseline ile majipu makubwa manini, nikajaga nikakueleza hapa, unaona. Lakini nakumbuka siku sijui hukunipa jibu na nini. Yaani dokta, nina shida tena shida nzito sana, naomba tu msaada wako. Kwa sababu gani? Huku kuwashwa.
Nisikilize basi,
Nakusikiliza, ndio nakusikiliza vizuri dokta.
nisikilize vizuri.
Ndio, ndizo hizo dawa nazotumia. Maana kwanza umeweza dawa nazotumia, ndizo hizo nazotumia.
Asubuhi
Ndio.
Charmin Tea saa 1, saa 2 4A9, saa 3 4A5.
Ehe, hiyo najua. Ndio, ndio, na ndivyo navyotumia.
Haya, hii kuanzia leo iendelee ndani ya miezi
Mitatu.
3. Hilo la kwanza. La pili,
Samani dokta, kama marefu niandike. Kwa sababu gani? Hicho unachoniambia baadaye nitakuja kutoka hapa nitafanya si leo tarehe 24. Umesema kuanzia leo nani, chami, dawa ya chai.
saa 1 asubuhi Charmin Tea, saa 2 4A9, saa 3 4A5.
Andika tu, lakini imekaa kichwani. Saa 1 asubuhi, alafu Ile ya pili, ile ya uji ile inaitwaje?
Saa 2 49.
Uji saa 2 asubuhi. Asubuhi ya chai.
Saa 3 45. Haya, saa 8 mchana
Saa 8 mchana.
inatumika dawa ya kuchanganya na asali.
Saa 8. Alafu samahani dokta, kipindi kile ulisema ile asali haiharibiki.
Nifuata maelezo yangu kwanza.
Saa 8 mchana dawa ya asali, niandike hivyo. Au niandike iliyochanganywa na asali.
Okay, sawa, tuichanganywe dawa ya asali, sawa.
Ngoja tu niandike dawa ya asali, nitaelewa. Dawa ya asali.
Saa 1 jioni
Saa 1 jioni.
kijiko kimoja cha ndimu.
Saa 1 jioni. Kijiko kimoja cha ndimu cha chakula pia. Kijiko kimoja cha ndimu.
Kurudia kipimo baada ya miezi 3 kutoka leo.
Kurudia kipimo baada ya miezi 3.
Tumepata negative, kwa hiyo tunashukuru ile chai. Sasa ikipatikana,
Samahani dokta, ukisema negative yani
maana yake umepona. Kipimo kinaonyesha mstari mmoja hadi sasa, nimepima ndani ya dakika 8.
Kipimo kinaonyesha mstari mmoja.
Mmoja. Kwa hiyo nashukuru Mungu nimekumalizia. Kwa hiyo ombi langu, najitahidi nimetumia gharama yangu. Ombi langu kwako, tafadhali sana fata ushauri nilokupa.
Ndio. Nifate hiki nilichokiandika hapa.
Nakusihi. So gharama nilotumia ni kubwa, muda na nini, naomba na wewe ufuate hiyo kitu. Kutoka leo baada ya miezi 3 ndo nikuone ili tupime.
Ya miezi 3 nimeandika hapa na hapa nimeandika kutoka leo, nimeandika na tarehe kabisa 24.
Haya.
Kwa hiyo na
Mwambie mzee Msigwa amemaliza kazi uliyompa.